Katika madeni baina yetu sisi na Allah subhanahu wa ta'ala, ndo hatari, ndo balaa zaidi hapa. Allah alipoumba majabali, akaumba maardhi, akaumba nini, kila kitu. Haya majabali yalikataa kuchukua amana kwa Mola, ahadi yalikataa, lakini binadamu tukachukua ahadi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Je, ahadi ambazo kwamba tulichukua, je, twazitekeleza? Allah subhanahu wa ta'ala na deni na wewe, je, deni lako na Mola subhanahu wa ta'ala unalitekeleza? Ama wewe uko tu basi unaishi duniani, siku zako zitakapofika basi uondoke. Tuwe na intibah. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika kueleza suala hili, mambo ya madeni, siku hiyo alizungumza mazungumzo mengi kwenye hotuba yake. Tukiangalia kila akimaliza hadithi ya mtu ambaye kwamba hataki kulipa, yamaliza na kukemea sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar alikuwa chini, anamwambia, anasema kwenye maneno yake Sayyidina Abubakar, nikakaribia kusimama kumsimamisha Mtume Muhammad kusema, kwa sababu pumzi zake zilikuwa hazikati kwa ukali kwa mtu ambaye kwamba hataki kulipa. Watu watakuwa anatetewa, watu watakuwa wanaomba shafaa, lakini mtu ambaye kwamba aliobeba deni, mtu huyu ni hatari. Sasa kuna deni ya matusi, kuna deni za zinaa, kuna deni za biashara, kuna deni za kadhaa. Ni lazima tuwe na intibaa.